Wakanipigia simu wakaniomba namba za mtumishi wa mahali hapa, nikawapa. Wakampigia simu wakaongea naye, akawaombea kupitia simu, wakapona mambo yao waliokuwa nayo. Baadaye akaiagiza familia yake ije isalimie nyumbani.
Sema amen.
Familia yake ikaja nyumbani Jumapili iliyopita, hakukuwa na ibada. Jana wakanifuata nyumbani kwangu, wakaniambia haiwezekani, tunaomba utupeleke kule ambapo wewe unaponaga matatizo yako.
Ai, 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 ai.
Nikamwambia
Ehe.
tukaendelea na ibada, tukaendelea na ibada. Baada ya muda nabii akapita kuwaombea. Mdogo wangu mmoja akaanguka. Alipoanguka akainuka, nikamwambia sasa umeshanyanyuka, ulisema hapa hutaki tukae, twende nyumbani. Akaniambia hapana, ngoja nikae mpaka mwisho. Nikamwambia basi usijali, utaona makuu zaidi ya haya. Tukakaa. Nikamwambia vipi? Akaniambia kichwa kinaniuma. Nikamwambia basi endelea kukaa utapona. Wakaniambia sasa itakuwaje? Si kesho tunaondoka. Nikamwambia haiwezekani, tutaongea kwanza na apostoli ili tujue inakuwaje. Nikamfuata apostoli nikaongea naye, nikamwambia familia ya yule aliyokupigia simu iko Dodoma, inahitaji maombi yako. Akaniambia waambie waje kesho saa 2. Nikamwambia kesho wanaondoka. Akaniambia jitahidi wasiondoke mpaka waje hapa.
Amen.
Nikamwambia hamna shida. Basi nikaongea nao, wakasema ila hatutaenda na mizigo yetu,